You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku ya jana tarehe 19 mwezi wa Juni kwa nchini Marekani inatajwa kama siku ambayo ni JUNETEENTH, yani likizo ya shirikisho nchini Marekani iliyotambuliwa rasmi mwaka 2021, lakini kwa muda mrefu wa Marekani weusi wamekuwa wakiadhimisha tarehe hiyo kwa kufanya maandamano, kusherehekea na kukusanyika kwa pamoja kama familia, na inayokumbusha tukio lililotokea tarehe 19 mwezi Juni mwaka 1865, siku ambayo jenerali mkuu kwa nchini Marekani wa jeshi la muungano aitwaye Gordon Granger kwa mwaka huo alifika Galveston, Texas nchini Marekani na kutangaza kuwa Wamarekani weusi ambao walikuwa utumwani wapo huru, na ni tukio ambalo lilichukua takriban miaka miwili na nusu utumwa kukomeshwa kabisa baada ya tangazo hilo la uhuru. So tangu wakati huo JUNETEENTH imekuwa ni siku ambayo Wamarekani weusi husherehekea uhuru na kuenzi historia na mchango wa Marekani weusi katika nchi hiyo. Sherehe na matukio mbalimbali kama maandamano, sherehe za mitaani na mikusanyiko ya kifamilia huandaliwa kwa lengo la kusherehekea maadili ya uhuru, usawa na haki. Na pia JUNETEENTH ni fursa kueneza uelewa na kukuza mazungumzo juu ya utumwa na athari zake kihistoria na jamii. Sasa chanzo kikubwa cha habari cha CNN tangu mwaka 2022 walianzisha tamasha rasmi. Hili ni tamasha maalum ambalo litakuwa linafanyika kila mwaka kwenye JUNETEENTH, ambapo wajumuisha wasanii wenye asili ya watu weusi kutumbuiza sehemu fulani. So kwa mwaka huu 2023 CNN wakishirikiana na Live Nation Urban pamoja na Jens Cohen Entertainment walitayarisha hiki kitu tunaita A Global Celebration for Freedom Concert, ambapo tamasha hili lilifanyika rasmi huko Los Angeles sehemu itwayo Greek Theater, na wasanii ambao walitumbuiza kwenye tamasha hili ni Charles Wilson, Miguel, Kirk Franklin, Nelly kutokea Nigeria ama Africa. Davido amewakilisha, lakini wasanii wengine ni Corey, Jolie na Mike Phillips, ambao hao wote kwa pamoja walitumbuiza mbele ya mashabiki ambao walihudhuria kwenye tamasha husika kama sehemu ya kuienzi siku hiyo rasmi ya JUNE 10. So kwa mara ya kwanza msanii Davido kutumbuiza kwenye siku hiyo muhimu kwa nchini Marekani, lakini kuiwakilisha Afrika kama msanii pekee ambaye alijumuika na mastaa mbalimbali wa kimuziki kwa huko nchini Marekani, kama unavyo kwenye video hii ambayo ilikuwa live kupitia CNN, na hiki ni kipande cha video ambacho msanii huyu alitumbuiza kazi mbili ambazo zinapatikana kwenye album yake ya Timeless. Single ya kwanza ni Feels na ya pili ni Unavailable. So Davido kwa sasa ameweza kuvichukua vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria kwa hiki ambacho ameweza kukifanya kuwakilisha Afrika kwenye siku muhimu kwa nchini Marekani. So yeye ametumbuiza kwenye JUNE 10th, lakini miezi kadhaa iliyopita Coronation huko Uingereza London, Tiwa Savage alitumbuiza kwenye kuapishwa kwa King Charles wa tatu, na huu ni mwendelezo wa mastaa kutokea nchini Nigeria kuweza kupewa heshima kwa kutumbuiza kwenye siku muhimu nchini Marekani pamoja na Uingereza. Hii hapa ni SnS Mini. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.